Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bana, ninachokujuza hivi sasa ni kuhusiana na kutokea kwa wimbi kubwa la wagombea ubunge hapa nchini Tanzania, ambapo inaonekana kwa kiasi kikubwa mwaka huu kidogo imekuwa tofauti mara baada ya watu mbalimbali kujitoa na kutaka na kuchukua fomu za kugombea ubunge kupitia chama cha CCM. Inaonekana ni watu wengi sana, ambapo mpaka asubuhi hii ya leo ni imefikisha waliotia nia ya kugombea ubunge ni watu 8,205. Inaonekana ni watu wengi sana, swala ambalo halijawahi kutokea kabisa na limeweza kuzua mengi katika fikra za watu. Watu wamefikiria labda kuna namna, lakini kwa miongoni mwa watu wanaosema kwamba ni labda kwa sababu fomu ya ubunge ni bei rahisi, na baadaye tutaweza kumpigia mchambuzi wa siasa aweze kutueleza kwamba ana mtazamo gani juu ya hili. Lakini hivi leo Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa akiwaapisha baadhi ya viongozi aliowachagua wapya Ikulu Chamwino huko Dodoma, aliweza kusema kwamba nawapongeza waliotia nia, lakini niwahakikishie hakuna aliyetumwa na mimi, makamu wa rais, waziri mkuu Mzee Mangula wala katibu mkuu. Kama wapo wanaosema mimi nimewatuma ni waongo, na hii meseji wafikie wana CCM wote. Nyinyi wapimeni wagombea kulingana na mnavyoona wanafaa. Na hayo ndo aliyosema Rais Magufuli. Pia akaendelea kusema kwamba siwezi nikamtuma mtu kupitia mgongo wangu wa pembeni akagombee, wote wapo sawa, wapimeni kisawasawa. Nimesikia kila mahali mimi nimetumwa na Rais Magufuli, kwa nini nihangaike kukutuma? Singesubiri tu viti vyangu 10 nikakuteua. Kwa hiyo sijatuma mtu na kutaka muwatume nyinyi wa Tanzania. Na hayo ndio aliyosema Rais Magufuli, akiashiria kwamba hajamtuma mtu akagombee isipokuwa ni mtu kwa mapenzi yake na nia yake na gharama zake. Na hii imekuja mara baada ya kuonekana wagombea wengi sana CCM hivi leo wameweza kujitoa kuchukua fomu za ubunge, na hata vile Makonda pia na yeye alichukua fomu. Basi ili kuendelea kupata yanayojiri, hakikisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama kengele. Hivyo tu utakuwa kwanza kupata matukio mbalimbali pale yatakapojiri. Fuatilia fan page zetu za Facebook pamoja na Instagram @abdulaziz vlogs. Usikose kipindi cha baadaye cha Nasi Mkizi akimhoji mwanasiasa, mchambuzi wa siasa hapa Arusha, akizungumzia swala hili la wachaguzi kujitokeza wengi kuchukua fomu ya kugombea ubunge. Basi nikuone katika video nyingine. Asante.